Habari za siku ya Jumanne kwa wewe mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolfssports Media. Niendelee kusema asante kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii, lakini pia hata wewe ambaye unatazama video hii muda huu hapa, nikukumbushe tu kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaweza kuzitoa hapa. Bwana, usiku wa kuamkia jana, nikiwa na maana siku ya Jumatatu, tuliweza kupokea moja ya taarifa ambayo iliwashtukiza watu wengi sana, ikiwa ni meneja habari wa kikosi hicho cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe ambaye alitangaza rasmi kuachiana na kikosi hicho, ikiwa na maana alitangaza kujiuzulu katika nafasi hiyo ya afisa habari wa kikosi hicho cha Young Africans. Lakini hapo hapo jana Mwamba akarudi tena kazini na majukumu yake kama kawaida, akiendelea kuwa afisa habari wa kikosi hicho cha Young Africans. Sasa moja ya swali ambalo linatembea sana kwa baadhi ya wachambuzi na wadau wengi wa soka ni hili ambalo linakwenda kwa viongozi wa kikosi hicho cha Young Africans, wakitakiwa kutoka hadharani na kueleza ni nani ambaye ni meneja habari na mawasiliano wa kikosi hicho cha Young Africans, kwani hata Bwana Haji Sunday Manara naye anatambulika hivyo kama afisa habari wa kikosi hicho cha Young Africans. Na hili limejidhihirisha rasmi siku ya leo ambapo Haji Sunday Manara alikuwa katika moja ya chombo cha habari hapa nchini Tanzania, na katika kuzungumzia issue ya umeneja habari na mawasiliano kikosi hicho cha Young Africans, Bwana Haji Sunday Manara amefunguka kabisa na kusema yeye ndiyo msemaji wa Yanga na hiyo iko clear. Nukuu ya sehemu ya kile alichoweza kukizungumza Haji Sunday Manara: mimi niliajiriwa Yanga kuwa msemaji wa Yanga, hata mkataba wangu uko very clear, bora uniguse mimi lakini usiiguse Yanga, yani nitaruka na wewe kama mwewe. Wewe niseme mimi lakini sio Yanga, huwezi kukaa ndani kwako uiseme Yanga vibaya. Kazi yangu Yanga ni kuisemea klabu, kuihamasishia taasisi, kuilinda brand ya Yanga. Mwisho wa kunukuu. Hicho ndicho ambacho aliweza kukizungumza Bwana Haji Sunday Manara, akiweka clear kabisa yeye ndo msemaji wa kikosi hicho cha Young Africans. Sasa Ali Shabani Kamwe na yeye ni nani katika kikosi hicho cha Young Africans? Yeye ni msemaji au ni afisa habari? Kwa ambao mnajua vizuri, pengine mnaweza mkatutofautishia, kuna tofauti yoyote kati ya afisa habari pamoja na msemaji wa klabu? Hizi ni kazi mbili tofauti. Pengine wewe una majibu sahihi, unaweza ukadrop top chini kwenye comments, wengine tukaendelea kujifunza zaidi. Hii ni Wolves Sports Media, asante kwa wakati huu kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.